Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoandika sheria mpya, maana yake ni kwamba sheria ambayo ipo wakati huo au mazingira ya wakati huo hayatoshelezi hali ambayo inatakiwa kuwapo. Ndio sababu hasa ya kuandika sheria mpya. Sheria hii ambayo tunaijadili leo, lengo lake ni kujibu malalamiko ya muda mrefu kuhusiana na sheria ya magazeti ya mwaka 1976. Lakini katika mambo yote ya sheria ya magazeti, ni jambo lipi ambalo lilikuwa linalalamikiwa sana? Ni swala la mamlaka ya waziri kufungia gazeti lolote au chombo chochote cha habari muda wowote ambao yeye anataka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya magazeti ya mwaka 76 kifungu cha 25 kinasema minister may prohibit publication of a newspaper. Tulitarajia kwamba sheria hii mpya ingekuja na provision bora zaidi miaka 40 baada ya sheria ya mwaka 76 kutungwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu cha 55 cha sheria mpya ambayo tumeletewa hapa, ambacho kinasema powers of the minister, the minister shall have powers to prohibit or otherwise sanction the publication of any content, not only newspapers, any content that jeopardizes national security or public safety. Na national security or public safety haijawa defined mahala popote katika sheria hii. Sheria ya mwaka 76, kifungu ambacho kinamwezesha waziri kufungia gazeti kimeweka hata masharti ya namna ya kulifungia. Sheria ya mwaka 2016 kifungu hicho kimetoa tu powers na waziri anaweza kaamua kufanya anavyotaka. Kwa hiyo hakuna ubora wowote kati ya sheria hii na sheria mpya ambayo tunataka tuitunge hivi sasa. Na ndio maana tunasema na tunatoa wito kwa serikali kwamba kuna haja ya kufanyia kazi zaidi mswada huu, kwa sababu hatuoni tofauti kubwa. Kwa sababu unaweza kuwa na mambo mengi ambayo yameelezwa kwamba yana faida, na ukiangalia mswada uliochapishwa mwezi Septemba uliokuja kwenye kamati ni mbaya zaidi kuliko mswada ambao umetoka kwenye kamati pamoja na amendment hizi. Kwa kama tungetoa muda zaidi, maana yake ni kwamba tungepata sheria iliyo bora zaidi kuliko hii sheria ambayo tumeletewa ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya mwaka 76 haimpi mamlaka waziri au serikali kukitaka chombo chochote cha binafsi kuchapisha habari yoyote wanayotaka. Hakuna kifungu chochote. Sheria ya mwaka 2016, miaka 40 baadaye, kifungu cha 7(1)b kifungu kidogo cha 4 kinampa mamlaka waziri wa habari kuweza kuagiza habari gani ichapishwe na chombo chochote kile. Mswada huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unatengeneza mhariri mkuu wa taifa ambaye ni waziri wa habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya mwaka 76 haikuwa na accreditation kwa journalist, ithibati kwa waandishi wa habari. Ndio maana leo tunaye rais mstaafu Benjamin William Mkapa ametoka Makerere karudi nchini, Mwalimu Nyerere akamteua kuwa mhariri mkuu wa magazeti ya serikali. Hakuwa na elimu yoyote ya waandishi wa habari, hakuwa amefanyiwa ithibati yoyote. Mwaka 66 Mkapa anapewa uhariri, hakuna accreditation. Mwaka 76 sheria mpya, sheria ya magazeti inatungwa, hakuna accreditation. Mwaka 2016 kuna accreditation. Leo hii tungekuwa na sheria hii, pasingekuwa na Mkapa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Katiba na Sheria ndugu Mwakyembe yuko hapa, Amemaliza kidato cha sita, hakuweza kwenda chuo kikuu kwa sababu ya uwezo wa wazazi, akaenda kujitolea kwenye magazeti ya Chama cha Mapinduzi ya Uhuru, akaajiriwa baadaye baada ya kuonekana ana uwezo, akawa mwandishi wa gazeti la Uhuru. Leo hii Harrison Mwakyembe ni daktari wa sheria, ni waziri wetu wa sheria. Angekuwa amefanyiwa accreditation kama serikali hii ya sasa inavyotaka, tusingekuwa na Harrison Mwakyembe leo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna Watanzania wengi sana hawajui, mwaka 96 tulipata ajali mbaya sana hapa nchini ya MV Bukoba. Ajali ya MV Bukoba imetokea, watu wengi walikuwa hawajui na hawajui ilifikaje kwenye public. Aliyetoa taarifa ya ajali ya MV Bukoba hakuwa mwandishi wa habari, alikuwa ni kijana machinga, kapewa taarifa na ndugu yake yuko ndani ya ndege, ndani ya meli ile, akatoa taarifa ile kwenye chombo cha habari cha Habari Corporation wakati ule, sasa hivi New Habari Corporation. Kwa kuwa chombo kile kilikuwa kina mwandishi Mwanza, kikamtumia machinga yule kuwa mwandishi wake kutoa taarifa kuhusu MV Bukoba. Serikali ikasikia kuhusu MV Bukoba kwa machinga, sio kwa mwandishi wa habari. Baada ya ajali ile, mwandishi yule akachukuliwa akaajiriwa na gazeti la Mtanzania, likampa elimu kama ambavyo Uhuru ilivyompa elimu Dr. Mwakyembe. Leo hii yule mwandishi anayeitwa Mbarak Islam ni mmoja wa wahariri wa uchunguzi bora zaidi hapa nchini. Kwa sheria hii leo tusingekuwa na Mbarak Islam. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuweka requirements za accreditation ni lengo la dola kutaka kudhibiti waandishi wa habari. Waheshimiwa wabunge, uandishi wa habari ni passion. Uandishi wa habari ni passion. Uandishi wa habari sio tu kwamba ni kama mkemia, daktari. Uandishi wa habari ni passion.
Tulieni dawa ingie, tulieni dawa ingie.
Kuweka accreditation kwa waandishi wa habari, waheshimiwa wabunge,
Waheshimiwa wabunge, tuvumiliane.
tutaua vipaji vya vijana wetu wengi sana wana kuandika kwenye sheria hii kwa ajili ya accreditation.
Waheshimiwa, naomba utulivu bungeni.
Nawaambia ndugu zangu wabunge, tunapotunga sheria hii mtazameni Harrison Mwakyembe. Tunapotunga sheria hii mtazameni Benjamin William Mkapa. Tunapotunga sheria hii mtazameni Mbarak Islam. Tunapotunga sheria hii watazameni maelfu ya vijana wa Kitanzania wenye uwezo wa kuandika, lakini hawataweza kuandika kwa sababu ya accreditation ambayo mnataka kuiweka kwenye sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusihi, hata kama tunahitaji accreditation, hata kama accreditation itahitajika, hauhitaji kuwa na bodi ya accreditation na baraza la habari. Majukumu yanayofanywa na accreditation board yanaweza yakafanywa na baraza la habari, ili angalau kama tunataka accreditation, angalau tupeleke majukumu hayo ya accreditation kwa waandishi wa habari wao wenyewe, na sio kuweka majukumu ya accreditation ndani ya mikono ya dola. Ndugu zangu, naomba niwasihi, tunaandika sheria itakayodumu muda mrefu sana. Naomba niwasihi sana, tutafanya makosa makubwa sana kutumia hasira zetu. Maana waziri leo amesema kwamba hakuna mtu hapa ambaye hajaguswa na kuandikwa vibaya na vyombo vya habari. Hata mitume ametusihi usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana au ukiwa na hasira. Tukiandika sheria hii kwa hasira ambazo tunazo, labda kwa sababu tuliandikwa vibaya, tutatoa sheria mbaya. Mimi ni shuhuda wa kuandikwa vibaya sana na vyombo vya habari. Mimi hapa nazungumza na nyinyi, lakini nitakuwa wa mwisho kunyima uhuru waandishi wa habari kuandika, na ndio maana tunataka pawepo na taratibu ambazo utakwenda kulalamika, utashughulikiwa, lakini sio kwa namna ambavyo tumeweka kwenye sheria hii. Na wasihi ndugu zangu wa Bunge, tuangalie upya sheria hii ili tuweze kuandika sheria ambayo haitatuletea madhara hapo baadaye. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.